Mimi unajua uwiti ananiuzi mimi huyu.
Kafanya nini tena na yeye?
Yaani toka asubuhi na anajua leo hapa sisi tuna kikao. Na kikao hiki ilikuwa wote wanne tutimie. Vipi katuachia peke yetu watatu?
Jamani, mtu pengine ana kimeo chake.
Yaani mimi nikiongeaga ndo naambiwa nina mdomo.
Ah, nyie jamani, hebu mpumzisheni, pengine bwana anataka chai.
Ah, babu we chai gani? Kuna cha usiku kampa, cha alfajiri kampa. Haya chai hiyo ipi?
Ah, kuna sapa dada, ile kabla ya jioni.
Hapana. Wajisemea wazungu too much is harmful.
Kiingereza.
Sasa nisikilizeni niwaambie. Lile jambo langu udugu wangu. Lile jambo lile nilokuambiaga nadhani unalikumbuka vizuri tu ndo limefika.
Jambo gani?
Salome, wewe ndio umejizima data na wifi kabisa umeitoa.
Jamani, tukumbushane mambo, majukumu yashakuwa mengi.
Salome, una jukumu. Jukumu la kumlea mtu wako. Maana mtoto huna jukumu lipi?
Jamani, niambie. Jamani, niambieni jukumu langu mimi nalijua mwenyewe. Nyie niambieni shida nini?
Hebu nisikilizeni kwanza. Ujue Salome usijizime data. Wewe sikukwambia mimi naenda kulipa mzigo watu au hujui kama kuna kula na kulipa? Napeleka beseni.
Nimeshasahau mwenzio. Yaani nimesahau. Lakini mimi hata nisahau vipi? Unajua siwezi kukuacha ndugu yangu. Utakapokwenda nipo. Tupo pamoja. Mimi siwezi, lazima yaani lazima mguu kwa mguu kama tulipozaliwa.
Mimi najua unitupi ulipo nipo.
Naanzaje sasa?
Shoga yangu acha nikalipe. Maana sio mpaka nifuatwe na Kigoma hapa nionekane mwizi wa fadhila.
Sawa.
Ah, siawezi.
Sio kulipa tu. Majeuri ya pesa mama ikaonekana.
Ai. Makofi polisi unauliza? Aha.
Jeuri ya pesa muhimu sana. Maana hapa mjini watu wanajua familia hii ni familia gani. Shida kwetu sio kitu, yani sio shida yetu kwanza. Yaani sio vitu vyetu hapa mjini.
Hazitusumbui. Hazitusumbui pesa.
Ehe.
Aka.
Kwa hiyo tukamalize shughuli hiyo tuangalie mambo mengine.
Nani ya komando kipenzi?
Yaani tukifika pale siku hiyo, mama tunamwaga mzigo. Tunamwaga mzigo mama. Kama nawaona, tunamwaga mzigo. Cha wangu mko nyuma, naombeni mbebe vipepeo. Mnipepee siku hiyo, mnanipepea pale bosi wenu tena namwaga mzigo. Nyekundu nyekundu. Nyekundu nyekundu mama.
Na kama namuona adui yako anapokuangalia pembeni.
Afu wewe hujasemea mbali. Jamani mimi nina hasira na yule mama Kibiki yule. Yaani kwanza siku hiyo nataka kwanza nikamnywe pombe. Alafu kisha nikifika pale naenda kumchokoza makusudi. Nimkanyage kwanza. Najua atajibu tu yule wewe.
Ai, akisha kujibu sasa almaarufu chawa wako pembeni sasa ninamchukua.
Anodi.
Hey, sio anodi mandonga. Ninamchukua, ninamweka katikati. Alafu siku kama kinaendelea, mama namkalia hapa. Nikimweka hapa, apige.
Unajua mimi kuna kitu kimoja bado sijakielewa. Eh? Kwani kila napohitaji kukuona hapa mtaani unaleta vichochoroni huku, eh? Unajua mwanamke kama wewe blandi na mimi blandi nini? Toka tukutane sehemu nzuri nzuri.
Mimi ndo napenda. Kwani tukionana huko na hapa tofauti ni nini? Hapa si tunakuwa tupo huru. Alafu hivyo vitu vina muda. Ikifika muda wake basi kila mtu tunajiachia.
Huo muda sasa. Huo muda utafika lini? Kwa sababu leo unajua ni mara nyingi tu, kama hatujakutana hapa kwenye hili jiko tutakutana sio pale miogoni. Ah, hii sasa hii sio sawa hii.
Basi mimi ndo napenda hivyo. Napenda kama nini hivi.
Jamani, sasa hii mpaka lini?
Shikamoo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Salome, mbona vichochoroni? Wewe si mke wa mtu wewe? Unafanya nini huku? Eh? Halafu wewe usipende kucheza na wake za watu. Yatakuja kukukuta mambo ambayo hujategemea. Jiheshimu bwana, acha ushenzi. Jiheshimu bwana.
Kumbe wewe ni mke wa mtu eh?
Achana naye, yule anaonekana kachanganyikiwa kabisa yani.
Amechanganyikiwa vipi wewe? Wewe kumbe mke wa mtu kila siku wewe, afu unataka kuniponza wewe Salome. Mimi nishakuona. Eh? Wewe unataka kuniponza. Kila siku tunasikiliza taarifa za habari Salome. Tunasoma magazeti, ma TV yanatangazwa. Kabakwa kafumaniwa. Kwa hiyo kumbe wewe mimi unipendi wewe.
Sasa mimi sijaona kama ni ina umuhimu sana. Yaani yeye mimi kuwa nimeolewa au sijaolewa au mtu kaniambia kaa tule ugali hapa. Kuna tofauti gani wewe? Si muda wote tuko wote. Nataka kuonana nawe naonana na wewe. Chochote raha zetu zinaendelea kama kawaida. Sasa shida iko wapi? Au labda kama unataka kuniacha niambie.
Sasa kwa nini hujaniambia kama wewe ni mke wa mtu Salome na mimi nijihadhari eh?
Sawa, hamna shida. Sasa tunakutana na hiyo baadaye au ndo basi?
Ah, we mimi kukuacha siwezi. Kwenye kukuacha mimi ndo siwezi. Ila sasa mimi nionyeshe mume wako nimjue Salome ili nijihadhari naye. Isije akatokea mtu akajifanya yuko karibu na mimi, na mimi nikajiona kumbe blandi jamaa huyu kumbe anapeleka vichochoroni ananipangia mtego, mimi waenda kuniharibia wanaume wangu. Mabaunsa mimi nitawawezea wapi? Wewe cha kufanya niambie bwana mume wangu yule, na hapa tupunguze sasa mambo ya mahaba haya tupunguze. Wazee ndo washajua, wazee nuksi ujue hao.
Alafu simu umempa nani? Mbona nikikupigia sikupati, tunatafutana kama kuku jamani.
Simu yangu tatizo inasumbua chaji, na wewe unajua cha kufanya wewe tukutane pale pale, nenda kwa yule dada, mimi nishampanga yule dada yule anaelewa. Kwa hiyo ukifika mwambie tu chumba kile kile, atakuwa ameshakuelewa. Mimi nikija nazama, ila tu usalama wangu bana, usalama wangu jamani. Salome, Salome.
Basi.
So basi mtau nitashindwa mimi kupita.
Wewe usijali.
Haya sawa, nenda basi, isije katokea balaa.
Basi mimi naenda.
Haya nenda.
Yaani kwanza mi bora hata upo kwa umeniambia. Mtu mzima.
Nini?
Wewe mzee, haya usokuwa na haya.
We mzee njoo hapa.
Kuna nini?
Kuna nini hujui?
Usijifanye hujui. Kuna nini hiyo vipi? Yaani tena wakati mwafaka we mzee sogea hapa.
Usiokuwa naye, hebu niambie kilichokutuma nini?
Unashangaa nini?
Mimi mama mkwe wako nimeoana mimi na familia yako, au mimi ninahusiana na ukoo wako wote? Unajua yule nisimama naye pale nani? Mjombako yule. Sasa kilichokuwasha sasa nini wewe? Oh, umeolewa mke, inakuhusu nini? Kinachokuhusu nini?
Anawashwa.
Tena nataka kusuuzwa.
Alafu anajitia kushangaa muone kwanza una hata haya.
Sio kuwa na haya.
Ana hata haya.
Mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Lakini mkija hapa mje taratibu, watu wanapita hapa, si vizuri kuongea.
Taratibu ya nini?
Taratibu, ungekuwa unataka taratibu, hata huyu ungemuita taratibu ukamwambia pembeni, lakini haya uliyataka na ndio maana tumetia miguu. Upo, muangalie kwanza uso umekushuka, uso mdogo. Hai, tena yani uache kufuatilia mambo yetu.
Lakini ni jamani, mimi wasichana wa wapi? Lakini huyu si mtu mzima yeye.
Mtu mzima, utu uzima wake huko.
Mtu mzima nini? Wewe mjinga nini?
Utu uzima nini? Namshangaa.
Angeanza kujiheshimu mwenyewe kwanza.
Tena sogea, kwanza sogea hapa. Mimi nakusudia sogea.
Lakini
Hakuna cha lakini babu wewe usijitetee.
Inakuhusu nini? Yaani inakuhusu nini?
Zidi. Mwangalie videvu kama
Namshangaa.
Kwa nini tunawata kusutwa?
na tutakuvalisha kijola.
Nini? Kama ulijua sio ugomvi.
Ugomvi ndio, uchofanya pale kilikuwa inakuhusu nini?
Ugomvi ndio, ugomvi ndio. Uache mtu mzima ovyo.
lakini unafanya wewe unaona ni mazuri.
Wewe nakuhusu
Eh?
Wewe anakuhusu nini mwanangu?
nini? Yanakuhusu
Usogee.
Huyu sio binti yangu tu.
Wewe unamzaa huyu?
Ananitaka, unanitaka baba, unanitaka mimi wewe. Unanitaka, unanitaka baba, unanitaka.
Unamzaa huyu?
Una lolote.
Unamzaa huyu?
Una udugu naye au baba paroko au baba
Una unasaba naye huyu?
Unizani unanitaka.
mchungaji?
Eti binti yangu, binti na
Usijiangalie ndevu zako kama cheti
Tazame kwanza.
kama binti kama mimi wewe.
tandu wewe.
Ndevu changa.
Shombe shombe. Utazana nani tabia za kike babu ya watu?
Jitu zima ovyo.
Mwangalie kwanza uso umemshuka.
Kama ajui.
Mwanangu binti yako.
Ghafla ya majibu.
Yaani msimalize maneno yenu. Wewe, mbao zinakushinda. Mbao zinakushinda kule. Oh, binti yangu, sijui nini. Unaona saba naye yule. Haya, mke wa mtu kuna mke wa nyani? Kuna mke wa nyani?
Nashangaa.
Sikiliza we mzee. Yaani kwanza ukikaa hapa ujue kusubua wewe mimbao yako. Habari ya kutufuatilia, kufuatilia mambo ya watu marufuku. Upo, sio huyu tu. Yaani ukituona katika sisi timu hii mtu nne, mwanzo na mwisho.
Sasa kwanza kuanzia leo iwe mwanzo na iwe mwisho, ole wako urudie, utauona moto wetu.
Hey, eti binti yangu.
Ovyo.
Binti yako wewe.
Unataka kumzaa
Ni makileja wewe.
midevu kabla shiacha chandu.
Binti
Hey, binti yangu, binti yako, binti yako. Wewe unaweza kumzaa mtoto kama huyu mzuri? Una hata haya. Binti. Ha, binti.
Oh, binti yangu.
Ha.
Hii ndio kazi ambayo huwa unaifanya mimi nikiwa sipo, si ndio?
Kwani kazi gani mume wangu? Kwenda shughulini ndo kazi jamani.
Hivi huwa nakwambia nini Salome?
Kuhusu nini tena mume wangu? Kuhusu nini tena mume wangu jamani?
Hivi huwezi ukakaa ndani ukatulia? Uwaone wanawake wenzio wamekaa ndani na waume zao wametulia?
Sasa mimi sinaenda shughulini jamani.
Yaani wewe kila siku kwako ni shughuli. Leo shughuli ya huyu, kesho shughuli ya yule, kesho kutwa kwenye msiba, kesho kutwa kwa huyu. Huwezi ukawa ukatulia.
Mimi mwanamke lazima niende shughulini.
Kwa wao ambao wamekaa ndani kwenye majumba yao sio wanawake. Ambao wamekaa wanawasikiza wanaume zao wao sio wanawake. Si ndio? Kama wewe nipo hivi tu hapa ndani nakwambia baki, unashindwa, unataka kutoka. Vipi nikisafiri? Wago wafanyaga nini?
Mume wangu wao leo, leo kwao, kesho kwangu.
Mbona siwaoni wao wakija kama ambavyo wewe ukitoka hapa kila siku? Umeenda kwa huyu, umeenda kwa yule. Hiyo maana yake nini hiyo?
Mume wangu nikiwa na shughuli si utawaona? Ngoja nipate shughuli au msiba. Watajia hapa. Mume wangu si nilikwambia siku nyingi.
Hapana, mimi nahisi na wewe hatuwezi kuelewana. Ili tuelewane inabidi tuanze kutumia nguvu ndio utanielewa, si ndio?
Mume wangu, mbona unataka kufanya mambo haya makubwa? Kuhusu shughuli si nilishakwambia lakini. Yaani mimi niko tayari. Kama dakika 5 hivi nitakuwa tayari. Tayari na nyie. Ehe, mko pambe? Mmewaka? Mwenzangu leo yaani kitaumana kama nilivyokuambia leo jeuri ya pesa. Mchezo pesa ndugu yangu. Ah, mimi niko tayari. Basi ndugu yangu tukije tukiwakishe. Fanyeni haraka basi mimi niko tayari. Haya. Ah, basi kama mpo hapo sasa hivi nitakuwa mmeshafika nyie. Haya. Pambe. Mume wangu, si unaona? Mambo kama hayo. Zangu wao shakaribia kufika hapa.
Wewe mwanamke una akili? Naongea na wewe sasa hivi kwamba swala kutoka sitaki kutoke. Niko hapa nje sasa hivi nakataa na kunya. Nisubiri hapo. Una akili timamu wewe? Nakuuliza una akili timamu?
Mume wangu nataka kuuza mambo tu hapa yani. Sio ya shughuli na shughuli nimeshakuaga na unaijua lakini unataka kuleta mambo mengi.
Nimeshasema hakuna kwenda sehemu yoyote. Unanielewa? Kama wewe ni mwanaume toka nenda. Lakini kama mimi ndo mwanaume nishasema hakuna kwenda sehemu yoyote.
Ah.
Ndo nishasema.
Mimi hata sikuelewi yani.
Sasa waambie au mashoga zako kabisa mapema. Siendi, siji. Hivyo unanielewa Kiswahili ninakwambia?
Sasa mbona nipo kwenye simu?
Unanielewa Kiswahili ninachokwambia?
Wangu?
Unanielewa Kiswahili ninachokwambia?
Mbona nipo kwenye simu sasa?
Unaelewa Kiswahili ninachokwambia? Sitaki uende sehemu, huo unaelewa. Pumbavu. Mwanamke kiguna njia kila siku, kila siku unatoka.
Salome. Salome.
Mbona hivi? Kwani tunalaga hivi siku zote? Salome, usifanye hivyo mke wangu. Mwenzako ndo hali yangu mbaya. Na upwiru yani umenikaba hapa kwenye koo. Usifanye hivyo.
Si nimekwambia sitaki, niache. Wewe si ulikataa jambo lako mchana, sasa saizi zamu yangu. Wewe ukisema hutaki hutaki, na mimi nimekwambia sitaki, ina maana sitaki.
Njoo basi.
Sishike nimekwambia.
Da.
Kwa hiyo mimi nikatafuta mtu mwingine wa kufanya nini?
Jaribu uone. Jaribu, nitakuonyesha. Utajua mimi Salome nani.
Sasa basi unipe tu leo basi, nipe basi kumaliza kunipa tutaendelea kununiana. Kwani shida ipo wapi? Shida ni nini? Wewe nipe, ukimaliza kunipa mimi tutaendelea kununiana.
Hey, Ashura naye maji kama kaenda kuchota mtoni jamani. We Ashura, lete basi hayo maji jamani.
Yaani mimi ananikera kalegea huyu kitu kidogo mwaka mzima.
Jamani.
Njaa tu hamna lolote.
We una njaa.
Basi mimi nitanaa nikimaliza kula.
Mimi ananiboa kama ninue mtu maji tu kwenda kuchukua mwaka mzima, mwisho wake vimiguu vyenyewe hivi wapite majirani hapa waombe unafikiri.
Waja wa kutuomba tutapumzika.
Abuza baba hapa nyuma mwenye uchu.
Bibi we nawa we, umelegea kama kitu gani baba?
Ah, ndugu zangu. Ah, ndugu zangu mna uroho.
Mlo yule anaopitaga hapo.
Yule kama bila kuna.
Nitanaa nikimaliza.
Kanikuta mimi siku ile hapa kijiugali na kidagaa ile siku ile mloenda kwa nani? Nakula sikae chini kumjaribu karibu.
Na umemwambia karibu.
Wewe naye hujamtoa balu naye umemkaribisha.
Kamwambia karibu, hata mimi nakula mwenzangu.
Hata mimi nakula.
Nilichukia ugali wenyewe hivi kidogo nimefaa kupewa na manani, nimekaa hapo na vijimiguu vyangu. Nikakaa nakula.
Ila anajua kupika huyo.
Nakwambia sana jamani, miguu pambe hiyo hatari.
Mama anaupika huyu. Mama
Umedamshi shogangu.
Hivi Damina, kuna kitu ulikisema mapema?
anaupika huyu. Subiri kwanza. Ile danga nilokuambia nitakuonyesha ngoja. Jana si ndo nimeenda nalo.
Huyo mzee.
Huyu anaongea nini huyu eti mzee? Embu ona. Ana uzee gani?
Mzee shoga yangu, subiri aje kufa kifuani.
Hivi nyinyi mnaongea nini nyinyi? Uzee. Uzee wake mimi unanihusu nini? Wakati anazaliwa huko mwaka 50 kwa usi mimi nilikuwepo. Alafu nyinyi kwa staili yenu hii, hamtajenga wala mtatembelea matako, mtatuona sisi na magari yetu.
Dada, tushaona toka umetoka na wazee una gari ngapi?
Hilo nao.
Uzee wa kwake, mimi hapa naangalia hela, mtachelewa sana kujenga.
Sawa, subiri Eda.
Mimi sikufichi. Nitadanga nidangavyo, lakini starehe yangu. Sio Samuel. Unakuta mtu kanyoa kipanki chake safi kabisa.
Habari ndio hiyo shogangu.
Yaani katumia kilosheni chake mwenyewe kang'ang'aa kidogo waka.
Shogangu.
At least na stress zote zinaishia pale. Wewe ukaniletea mimi shughuli kama hizo hapa.
Kabisa shogangu huyo.
Yaani ndio maana nawashangaaga. Mzee, sijui hivyo vibenteni vako hivi itakusaidia nini ndugu yangu? Nikirudigi hapa na vichipsi vangu kuku mnatolea macho. Nyinyi hapa asubuhi chai na miogo.
Shogangu macho tunatoa lakini sio kwa zee hilo. Sio kwa zee hilo shogangu.
Em, niacheni msinitibue.
Nyie kujenga kutembelea makalio hamuwezi. Kwa staili hii ndugu zangu nyewe wawili hamuwezi.
Hebu waambie.
Ila 9 10. Damina, Mzee Fili kapiga simu.
Babwe, hebu achana na habari za mzee Fili.
We.
Sitaki hata kuzisikia. Hebu tuleni hapa tuwai. Jua hili linazama.
Damina nisikilize. Yuko serious. Yuko serious na habari ya kodi.
Na alafu yule mzee ni mkorofi.
Hey.
Hivi, subirini.
Sawa.
Hivi nyinyi mnanielewa? Mzee Fili mimi namba yangu anayo. Mzee Fili mimi ananijua vizuri na kuwaje? Shoga yangu akapiga simu labda anakutaka. Sio habari za kodi, naomba tuachane na mambo ya kodi. Hebu tuleni, jua linazama, tuoge tuondoke.
Damina hayo mengine sio kukutaka. Tutakuja kufurumushwa hapa na vilago vyetu.
Kwani huyo mzee Fili anatudai bei gani?
Tutafurumushwa.
Bora sio udugu wangu umeuliza. Hela yenyewe anayodai basi hela. Miezi ile iliyopita, huu miezi ile ilikuwa anadai miezi mitatu. Aya, na huu hapa mkataba mpya umeanza. Si kama miezi sijui 6 7 kama vilaki viwili na ndo anani.
Haya ndogo hiyo shogangu. Mbona tunashindwa? Hela yetu tumetumia kwenye shughuli mazuri shogangu. 200,000 ndogo shogangu. Haya basi kama unayo mpe.
Sasa lakini
Ulichezea ile siku pale Damina, naomba Damina hata 100,000, hata 100,000 usikii. Ona matokeo yake. Yaani kama nakuona vile tunavyotolewa nje.
sasa mlitaka niazirike niletewe Kigoma. Nisiende kulipa mzigo wa watu kule. Nimkae mzee Fili niletewe Kigoma.
Sasa si bora Kigoma kuliko Mzee Fili. Yaani Kigoma si tuna kimudu. Yaani mimi mwenyewe Kigoma mimi na kimudu. Lakini Mzee Fili mimi si mudu. Jamani, sikilizeni. Ni watu wakubwa zangu lakini naona kama sasa kuna uonevu. Tunakula nini jioni hapa?
Jioni tunakula nini wewe hujui kwa zamu yako kupika? Jioni zamu yako we.
Tena huyu ana bwanake Mpemba pale anauza chips.
Anategea tegea akiona ule muda wa kupika chakula cha usiku tu yeye huyo akapeleka nani miguu yake.
Ataenda kula chips akatuacha na njaa hapa. Wewe unapika.
Kwa elini. Kwa staili hiyo mimi kila saa
Wewe rudisha sinia.
Rudisha sinia wewe.
Ukoje?
Nalo ili hapa. Mimi nasema kama bwana wangu Mpemba sio kwanza ndio kwa bwana wake sasa hivi. Mimi nipike mimi na mmantilie.
Muone kwanza. Rudisha miguu bwana hiyo. Bwana unajichatua lakini kuleta hiyo miguu.
Hivi huyu ana wazimu, mbona siku hizi kazidi?
Alafu mimi nitampiga mdogo wako.
Unamdekeza.
Ananipanda kichwani huyu mimi huyu. Leta miguu ya Ashura. Yaani mimi ananikera huyu. Yaani mpaka tufanye
Kama mate ya mlevi toka saa hizo tunambembeza kama
mpaka tufanye kumpitia.
Mate ya mlevi ana nafuu.
Ona sasa hizi simu toka muda huo ananipigia simu kwa shughuli. Yaani mimi ndo nina mzigo, mimi ananikera. We Salome, hebu toka humo ndani tuondoke, muda unaenda. Ah, jamani.
Mwenzangu.
Ah.
Hebu basi fanya haraka.
Eh? Shemeji, kwema lakini.
Sasa hizi shemeji.
Salama.
Nani tumemfuata Salome yupo?
Kumbe nyinyi ndio mnayemharibu mke wangu eh?
He?
Kumharibu kivipi?
Sasa sisi mkeo na utu uzima ule aliokuwa nao tunamharibu kivipi sisi?
Nikisema mnamharibu mtakuwa mnanielewa. Ila ninachokisema ni kitu kimoja. Salome haendi sehemu yoyote.
Hey.
Halo.
Kuanzia sasa hivi. Naomba muondoke kabla sijawavuruga.
Ha, yani ni kwanza subirini.
Shoga yangu atuondoke.
Subirini hapo hapo nisikilize nikwambie kitu shemeji. Sisi hapa tumemfuata Salome, tunataka tuende naye kwenye shughuli. Haya unatuambia habari za kumharibu mkeo, sijui za kuwa atoki. Salome atoke humo ndani, twende kwenye shughuli, tunataka tukalipe mzigo wa watu.
Alafu sijamaliza. Naomba muondoke sasa hivi kabla sijawavuruga na hizo makeup zenu za mchongo. Yaani fasta muondoke sasa hivi.
Yaani hapa hatuendi kokote. Sisi tumemfuata Salome, tutolee Salome humo ndani, tunataka tuende naye kwenye shughuli. Hatuendi popote.
Yaani tulia. Yaani usimalize pumzi zako bure. We baba, kumbe una adabu eh? We adabu uzijui. Haya, huyo mke wako sina kwa vipi? Huyo gumegume wako.
Aloshindikana na
Wewe mtu mwenyewe kashatumika tangu kwenye mtoto wake. Tumika huyo mwali.
milango yote
Ulimkuta mwali? Baba, shika adabu yako tena shutu. Mimi ndo ninajua matusi mapya mpaka ya kesho kutwa. Tena ukome, jishikilie. Eti tunamharibu mkeo. Shutu.
Tutoe Salome humo ndani.
Mtoe babu we.
tena atoke. Salome!
Salome toka tuondoke, muda unaenda.
Jamani.
Sha hapa sasa hivi. Toka, mumeo anatuchelewesha.
Tulieni, tulieni.
Hivi mtoto tunamharibu kitu gani?
Shemeji una matusi ya reja reja. Mimi ndio nakupa roho ya jumla.
Sawa, naomba muende. Salome haendi popote.
Atuendi.
Hatuondoki.
Bwana tutolee Salome
Hapa Salome anatoka.
We Salome!
ndani. Ah, mimi ananiboa Salome, mtoka twende kwenye shughuli.
Salome! Toka bwana, muda unaenda.
Mbia shoga yangu wewe.
Shughuli mimi.
Yaani wewe
Leo ya alfa na omega.
na ndio maana kila siku mimi nakwambia yule sio bwana shoga.
Sana.
Ah, kukupenda sana sio hoja. Sasa anakupenda sana fanyia. Wewe ukosa shughuli nisindikiza.
Ndio hivyo. Hata sielewi. Sasa mimi kweli Salome wa kukosa kwenda kwenye shughuli mimi. Roho inaniuma.
Ndo kila siku nakwambia bwana yako anakukosesha mambo mazuri. Yaani
Yaani kama najiona ningekuwepo hiyo siku.
Sasa hapo vuta picha ndo upo. Alafu yule kizabizabina.
Mbaya wako.
Ha! Siku ile wacha tumkomeshe, mbona alinywea?
Limemshuka na wapambe wake. Yaani ningekuwepo.
Kaja na hapo sikilizia mchezo wewe ndo haupo. Alinywea, alikuwa mdogo kama pilitoni na wapambe wake wamekaa pembeni, sisi tunatamba na uwanja. Sikiliza sasa nikwambie kitu. Acha shoga mimi kama unavyojua. Wanaume mimi hawanisumbuagi, hawajawahi kunisumbua. Kwa hiyo kuna kitu nimekupea, hii ndo kiboko.
Si unamjua yule babu yangu na umwadisiaga wa kule kijijini yule? Ndo nimeenda nimekuchukulia dawa.
Sijakuelewa mwenzangu, hiyo dawa
Utanielewa tu.
anakunywa, anaoga au unafanya nini na mpaka
Utanielewa tu. Mzigo huu hapa. Unaona mzigo huu?
maelekezo na ya
Umeona eh?
mwenzangu na kikaratasi cha maelekezo.
Oh, sina kazi mbovu.
Dada professional. Huna kazi mbovu.
Sasa yule atakuwa bubu. Ukishamfanyia hatosema chochote.
We, mbona nitaishi miaka 100 kwenye ndoa dada?
Yaani mle ndani wewe ndo unakuwa kila kitu. Yeye yuko chini, wewe uko juu.
Sisemi.
Sasa mimi naondoka.
Sisemi.
Baadaye bwana.
Haya.
Alafu jitahidi basi uje na wewe.
Nitakuja mambo yenyewe si ndio umeona. Hapa nilipo natakiwa niwahi hapo. Nitamkuta kavimba huyu ananisubiri.
Poa.
Salome, unafanya nini hapa? Ulikuwa unafanya nini? Nione, naomba. Nimekwambia lete. Umekuwa mshirikina, Salome, si ndio? Hayo unaniwekea dawa kwenye chakula ili niwe zezeta, nichanganyikiwe juu yako, si ndio? Mashoga zako ndio wamekushauri hivyo eh? Kwamba nenda kamloge tena nikupeleke sehemu. Wajinga wenzio ambao kila siku unazuura nao, si ndio? Wamekwambia sasa yule mwanaume ili umkamate, inabidi umfanyie hichi, umfanyie hichi, umfanyie hichi, umfanyie hichi, uniwekee mimi dawa kwenye vyakula. Salome, una akili kweli timamu wewe?
Msamehe mume wangu. Sijafanya kwa nia mbaya.
Kwa hiyo kama ulikuwa na nia mbaya, kwa nini hukuniambia? Mbona ukitaka kutoka hapo wananiambia mume wangu nataka nitoke, niende kwa shoga yangu yule, niende kwenye harusi, niende kipaimara. Kwa nini ili kuniambia? Kwa nini vitu vingine ukitaka kutoka hapo wananiambia? Hicho umeshindwa nini kama sio nia mbaya?
Msamehe mume wangu, sirudi tena. Nisamehe.
Salome, umeenda kwenye washirikina. Unaroga, unanioga mimi ili niwe zuzu zezeta. Ili tukitembea sasa, mpenzi wangu Salome, mpenzi wangu Salome, ndio nataka hivyo, si ndio? Sasa umejiponza. Unaelewa eh? Yaani kuanzia leo muda huu ambao mimi naongea, mimi na wewe hatuwezi kuwa tena wapenzi. Tumeshamalizana mimi na wewe. Sawa eh? Nimekwambia hivi, mimi na wewe tumeshafanyaje? Tumeshamalizana. Chap. Unaweza ukainuka. Chap faster, kwa haraka zaidi. Toka. Salome, nimekwambia hivi, kwa haraka zaidi toka.
Tena kuanzia leo unajua
Salome, nimekwambia kwa haraka zaidi toka. Changamka. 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 Waliokupa dawa wamekosea. Yaani ya kunywa wewe umeoga. Umeelewa eh? Pumbavu. Mwanamke kote na kazi. Unaniloga mimi kinga wewe. Unaniloga mimi. Unaroga sana. Unaniloga mimi. Ndio maana kaka mazuzu kama nanipenda afu tena sielewi. Mimi tunafanya kazi kuniloga mimi. Ah.
Sasa nyinyi nisikilizeni niwaambie, maana naona huyu kashika tama, huyu sijui kaegemea hivi, maana kaa tumefiwa vile. Kumbe linalowaziwa hapa linajulikana. Sijui mnanielewa. Mimi katika halmashauri yangu ya kichwa nimekaa hapa, nimechanganua. Nimeona bora Salome abaki hapa hapa, tuendelee kuwa naye. Atalala hapa, ataamka hapa, ataishi Salome kama tunavyoishi sisi. Mmenielewa eh? Au nyinyi mnaonaje hili swala?
Hilo nalo neno Damina. Yaani hakuna mtu anayepinga mbona hapo? Yaani Daima kubwa la maadui hakuna anayepinga. Yaani nilikuwa nawaza muda mrefu kweli. Nafikiria tu anaishije ishije? Sasa kwa sababu mimi nimepitisha hilo jambo, hakuna shida. Ila sasa atakapokuwa anakaa hapa bidada huyu ajue kabisa jinsi ya kuchangia kodi na hana hapa. Ndio cha muhimu dada. Vinginevyo tutashindwana. Hakuna atakayepitia kwenye mgongo wa mwenzie. Peleka. Si kukaa tu kizembezembe. Damina.
Na bibia shogangu ndio uchangamke. Mguu wa kutoka shogangu mtume kauombea. Tukitoka asubuhi tunatoka, tukirudi jioni tunarudi wote tunakusanya tulichopata. Upo shogangu? Sio unapooza pooza kama mchuzi wa magozi shogangu. Hapa mjini hakuna kupooza hapa. Rangi ya mtume mtoto unawaka hivi, changamka. Au uongo uongo daima.
Ah, kweli.
Ha.
Kwa hiyo ndo msaada pekee mtakaonipa. Mimi nikajua tutadiscuss hapa, nijue jinsi gani mimi narudi kwa mume wangu.
Hey.
Hivi nyinyi mnamuelewa huyu? Haya bibi wewe, mume kwa mume gani? Kwa mume gani asienda dobi akang'aa?
Hapo sasa.
Umekaa mume wa tatu naye mume. Alikwambia nani yule mume? Akawa mume, asaka kaa akawa mume. Mume hata mkononi ajai.
Jamani.
Habari za mume sitaki kuzisikia. Hapa utakaa kama tunavyokaa sisi. Yaani kwanza mimi unamuona, yani huyu mimi ningekuwa kama wewe ningeipata hiyo rangi yako na ulivyo mzuri na huo mshepu wako wewe.
Hey.
Unakaa kwa yule wa 3000 na mume anakunini anakufubaza. Habari za mume hapa mimi sitaki kuzisikia. Kaa hapa hapa mdogo wangu, utalala, utaamka, tutakachokipata tutakula, hivyo yani. Hakuna mume, hakuna nini.
Kwanza mume yenyewe yake buku. Kwa mume gani babu? Kila siku ulikuwa unalalamika njaa.
Wewe kwa hiyo umekaa kwa sababu umefikiria, umewaza hapa kati yetu sisi hapa. Nani atakushauri kuhusu habari ya mume wako? Nani? He! Tena wewe nilikuwa nakuonea wivu. Yaani hivi alivyo. Mtoto na rangi ya mtume. Na hapa tayari kwenye kichwa changu hivi. Unavyonijua mimi mtu wako muhimu, mtu wa maana, na akili zangu timamu hapa nilipo. Ninamfikiria mtu wa kumpa. Nikamuwazia Papa Bafagasi. Kama namuona nikimuonesha mtoto mrembo kama huyu.
Hatari, sasa hivi anatoboa.
We, mtoto una rangi ya mtume, mtoto una shepu lako, mtoto ukitembea mashallah. Ndio babaki kuangalia sasa na kibwenzi chake mama ukipita. Ah wewe usitanie wewe. Habari ya mume peleka kule mumeo.
Yaani kwanza huyu ukimtoa mara hii mara moja, huyu tripu mchanga tripu kokoto apumziki huyu.
Yaani kama ulikuwepo daima.
Yaani mavuno yanakuja tika tika mama, sisi tunavuna eh? Tunavuna wa asubuhi mama, wa jioni eh? Hebu relax, bwaga moyo wako utulie, tulia. Yaani tulia, utaishi vizuri kama tunavyoishi sisi.
Nashangaa.
Sasa kingine, mimi kama kubwa la maadui, kiongozi wa humu ndani, nasema hivi. Nasemaje? Yaani huyu bibi Salome huyu nampa ofa siku hizi tatu.
Sawa.
Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa damu kubwa.
Siku hizi sitaki mumsumbue.
Tatu.
Asubuhi mkiamka, jioni mkitoka, mnatoka nyie. Salome atakula kwa hela yetu siku ya kwanza, atakunywa kwa hela yetu, atatoka kwa hela yetu.
Kabisa. Kwa hela yetu.
Sijui unanielewa? Siku ya nne inayofuatia, bibi wewe, kiatu mguuni, safari na mziki.
Nakukubali. Habari ndio hiyo.
Unaenda wapi? Kutafuta. Ila ofa yako ya siku tatu imeeleweka. Nadhani hilo nimelipitisha. Sitaki kumsikia mtu tena hapa, oh, amka zuia, sitaki.
Hilo hata usijali Damina. Usijali kabisa, tumuandae shogangu chuma kipya hiki.
Mbona asumbuliwi dada?
Kabisa.
Siku zako tatu naona unang'aa dada. Na siku ya nne.
Yaani umerudi kwenye raha hapo eti unaitaka karaha. Bibi tulia we.